Nakuona wallahi wapendeza wawaka wewe.
Ni mzima.
Sasa mzee mwenzangu, nipe matokeo ya
Nishaona.
Sasa unajua mzee mwenzangu, wallahi maharezi ya kila vitu mpaka
Nishaona.
Sasa mzee mwenzangu, hebu nionyeshe kidogo pale. Nionyeshe kitu, hebu nionyeshe. Kizungusha kitu, eh?
Kitu kile.
Sasa mzee mwenzangu, tuelekee kwa mzee Ndwibi mara moja tukamsalimu wallahi.
Hodi.
Hodi, hodi. Hodi.
Karibu, karibu.
Mzee Lomolomo, wallahi. Cheki huyu wallahi, hapa gauni huyu wallahi.
Hii ni zawadi ya kanzu kutoka kwa mwanangu ameolewa.
Na waolewa kuletea kitu hiki?
Hii kanzu huoni?
Wasema hii kitu cha njano, eh?
Inapendeza.
Kweli naona.
Inapendeza, huoni inapendeza natokea.
Naona ni kweli umependeza.
Sasa jamani. Oh. Wow.
Namna gani?
Wow. Sasa usinicheke sasa, hii ni kanzu.
Hamna hiyo gauni.
Ya, wewe. Ngoja nimuite mwanangu Mapulikilo aje kwanza. We Mapulikilo use.
Baba, nikuja, nakuja.
We nyangu wangu fye, wangu fye, wangu fye.
Iyo nilongile tauno.
Sasa aba vanu
Aliniletea dada kutoka kumwani be.
Sasa unakuwa washamba washamba, wakati ameniletea mwanangu wa kike. Nyinyi wazee gani nyie?
Wakati hivi vitu vya kwa mama yenu navijua wallahi.
Baba nani? Kumwani ku Dar es Salaam.
Sasa mwanangu anaelewa hadi Kiingereza. Yes, anajua.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu. Wallahi ajua huyu.
Ni kweli. Sasa
Sababu maana yake nini hicho?
Maana yake ni juisi za matunda za maboga. Sikiliza baba. Ile pale tunaita ni logarithm square root ya 2. Pila anajua.
Sasa sikiliza, ile munene kwa Kiingereza tunasemaje?
Munene, munene. Munene TV be.
Anajua, mimi nakwambiaga kila siku mzee Romoromo. Huyu mwanangu anajua Kiingereza. Sasa nikwambie mwanangu amefaulu mtihani wa form 4 ulitoka mwezi gani hivi?
Mwezi wa 11 baba.
Wa 11. Sasa
Umesikia mtihani wa fofofo hapo leo.
Banani sio wa form 4, kidato cha 4.
Sasa wewe unakuwa
Hamna baba, hamna.
Wewe. Sasa ngoja nikwambie, huyu mwanangu amefaulu. Sasa Mapulikilo, use Wangu fye.
Naam baba, nikuse.
Sasa mwambie ulivyofaulu umepata ngapi?
Mimi kwenye mitihani. 1, 2, 3, 4, 4. Division 4.
Mwanangu
Subiri, subiri. Hiyo nne ndo nini sasa?
Yaani Kiswahili nilifaulu. Hisabati nilifaulu pia. Jiografia nilifaulu, mwalimu Tito alinifundisha vizuri.
Mwanangu huyu amepata 4. Hivi ujue unaanza 1, 2, 3, 4, 4 kubwa. Hujui? Acha ushamba wewe wapi wewe?
Sasa hapo mzee mwenzangu, hebu mnisaidie wallahi. Hebu mzee Lomolomo, mwana wapata ngapi wewe?
Kapata 4 hiyo hiyo.
Sasa watoto wote wana akili. Je, wewe mwenzetu.
Sasa mzee mwenzangu.
Pole baba nani nye. Pole.
Kaza moyo. Usilie.
Sasa
Mguse.
Ukimgusa wewe atakuwa
Sasa bwana, usilie sana. Mwanangu amefaulu.
Nanyamaza, nanyamaza.
Sawa.
Wallahi.
Ataenda kufanya hata ile kazi ya kusambaza ulazi wangu, si eti?
Ni kweli. Kule Lungemba, afu baba nikwambie kitu. Tulifungua ule mradi wa nini?
Ulazi.
Ulazi.
Ni kweli. Haya. Sasa
yule atakuwa anakusanya hela za wale wote wanaokunywa pombe.
Asante. Sasa ngoja. Oh. Sasa nilikwambia mwanangu.
Sisi tuna maakili.
Eh, baba. Ila baba umeniumiza.
Ukikataa shule, Oh, kalima kuli kilo unaanza masiara.
Hamna. Hamna baba.
Unaniaibisha mbele ya wazee. Sasa wazee wenzangu, ngoja nikwambie mwanangu alivyojaza kwenye mtihani. Eti mwanangu ulijaza nini?
Nilijaza Yesu nijibu.
Oh. Ay.
Oi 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 oi.
Oh.
La.
We mtoto, ndio maana umefaulu hivyo. Sasa ulijaza Yesu nijibu.
Unajua baba, nilisema hivi kabla ya kwenda shule huwa napiga mswaki, nablashi viatu.
Sasa usinikimbie,
Nanyosha nguo baba.
na kuchenjia.
Chenji nazo.
Sasa we wivu una utani na mimi, una utani na mzee wako.
Hamna, sina katani, nina kasoksi.
Jamani, wakubwa zangu shikamoni. Jamani, tuko mbele yenu hapa kutoa igizo. Ni kwa ufupi, ni japo kwa ufupi. Ilikuwa lengo ni kugusia.